Uwepo wetu hapa leo ni matokeo ya maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba nia yake ni kuwawezesha wawekezaji kuwekeza bila vikwazo na kufanya kazi zao kwa uhuru, na ndio maana alikuwa anakerwa na migogoro, akaagiza tulimalize jambo hili. Kwa hiyo uwepo wetu hapa ni matokeo ya utekelezaji wa maagizo yake, na nadhani anastahili makofi na pongezi kwa nia yake njema. Lakini uwepo wetu hapa leo ni utekelezaji wa falsafa ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya ara zake nne. Mojawapo ilikuwa ni maridhiano. Alisema nendeni mkamalize, na mimi nimefurahi kwamba jambo hili hatukupelekana mahakamani, tumelimaliza kwa mazungumzo. Lakini leo hii tumeshuhudia utiaji saini wa hati ya maridhiano na hati ya mkataba wa nyongeza kati ya wizara ninayoiongoza na Consortium of Telecom Operators, ikiwa ni utekelezaji wa maelekezo yake Mheshimiwa Rais aliyoyatoa kuhusu kuhakikisha wizara na consortium inafanyia kazi changamoto zilizojitokeza wakati wa utekelezaji wa makubaliano yaliyoingia. Leo hii tumeshuhudia utiaji saini wa hati ya maridhiano, yani deed of settlement, ambapo consortium imeridhia kutoa fedha taslim dola za Kimarekani milioni 20 ambazo ni takribani ya shilingi bilioni 50 kwa kipindi cha miaka 5, ikiwa ni malipo ya njia za miundombinu hiyo toka ilipojengwa hadi sasa, pamoja na kufanya uwekezaji wenye thamani za dola za Kimarekani milioni 13 ambao ni karibia shilingi za Kitanzania bilioni 32.5. Pia tumeshuhudia utiaji wa saini wa hati ya mkataba wa nyongeza, Addendum of Memorandum of Agreement, ambapo kampuni ya Vodacom Tanzania imekuwa sasa rasmi ni sehemu ya consortium, hali inayoonyesha ushirikiano uliopo kati ya sekta binafsi katika kufikisha huduma za mawasiliano kwa wananchi na kuchochea ukuaji wa uchumi hapa nchini. Kitendo tulichokifanya leo kinathibitisha utayari wa serikali inayoongozwa na Rais Samia wa kushirikiana na sekta binafsi katika kuendesha na kukuza uchumi wa nchi yetu. Huu ni ushahidi kwamba tuko tayari kufanya kazi pamoja, kujenga mazingira mazuri ya kuhakikisha tunafanya kazi pamoja. Matokeo chanya ya majadiliano haya yatawezesha consortium kukabidhi kwa serikali miundombinu ya mkongo wa mawasiliano wenye urefu wa takribani kilomita 3,000. Ndugu zangu, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, imeendelea kusimamia sekta ya mawasiliano na TEHAMA nchini na kuhakikisha mawasiliano yanawafikia Watanzania wote, ikiwa ni mkakati wa serikali kuhakikisha wananchi wote wanapata mawasiliano ili kuleta maendeleo nchini. Kwa kutambua umuhimu wa TEHAMA, serikali imeendelea kuweka mazingira wezeshi kwa watoa huduma na wawekezaji kujenga miundombinu ya mawasiliano nchini kote. Na nimesimama hapa kuhakikishia tutaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha. Na mnakumbuka hivi karibuni tulishuhudia utiaji saini wa mradi wa kujenga minara mipya 758 ili kuongeza na kupanua wigo wa mawasiliano, yani coverage, ambayo itawafaidisha zaidi Watanzania milioni 8 kote nchini.